Baada ya kukaa chini tukaona kwamba vijana wengi kwenye upande mzima wa utalii wa kitamaduni na asili tupo nyuma. Tukaona basi kwa mwaka huu tuwe na maadhimisho ya siku ya utalii duniani ambayo kiukubwa ina promote masuala mazima ya tamaduni na asili zetu wa Tanzania. Hivyo basi tukaja na kauli mbiu ama theme kusema kwamba asili yangu fahari yangu. Hii yote ililenga kwa vijana chachu ya kupenda vya kwao, kupenda tamaduni zao na kupenda asili zao. Maana ukiangalia sasa hivi, sasa sisi vijana ambao tumekuwa Dar es Salaam, wengi tumekuwa kwenye mazingira ya utandawazi kiasi kwamba tumekuwa detached na roots zetu. Wengi hatujui lugha zetu, wengi hatujui ngoma zetu, wengi hatujui vyakula vyetu vya asili. Kwa hiyo campaign kubwa ya mwaka huu ni kuweza kuwahimiza vijana kujifunza kuhusiana na tamaduni zao. Kwa hiyo basi kwenye maadhimisho haya siku ya tarehe 27 tutakuwa na kongamano ama mkutano wa vijana utakaofanyika hapa Makumbusho ya Taifa wenye lengo la kuwapa hii elimu vijana na wao pia tuwasikie watoe maoni yao kwamba ndiyo kuna tamaduni hizi hizi na hizi, na sasa hivi pia kwa sababu ya utandawazi kuna mambo haya haya na haya. Moving forward tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kitaweza kupromote utalii wetu wa ndani, especially utalii huu wa kitamaduni na asili zetu.
Tunahitaji vijana wengi waendelee kudumisha utamaduni zetu. Tusisahau vya nyuma. Mitandao ipo, itaendelea kuwepo, lakini tusisahau vitu vyetu vya nyuma. Yaani michezo ya zamani ilikuwa very interactive, inakufanya hata usiwaze vitu vingine. Mtacheza rede, mtafanya nini? Lakini nowadays sijui kama tena watoto wa siku hizi wanacheza rede. Kwa kweli sijui kama wanacheza, sijui kama watu wanaifahamu. Lakini kumwambia kitu fulani, hey, hicho nakijua sijui nini. Yeah, we need to go back to our culture. Wajifunze tamaduni zetu, lugha zetu, tuache udaslam jamani, muongee lugha zenu za asili. Leo ukiuliza, nataka mimi Dar, na kwetu Mlalo, Tanga, sehemu fulani hivyo.
Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya hili tukio la siku ya utalii duniani kwa sababu tunavyo vionyeshwa, tunavyo vivutio, tunayo maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ambayo yamehifadhi urithi wa utamaduni wa Mtanzania pamoja na malikali zake. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vijana wa Kitanzania na ndio kizazi ambacho tunakijenga ambacho kitajivunia urithi huu kama sehemu ya fursa ya biashara, fursa ya kazi, fursa ya uwekezaji, kwa sababu utalii wa ndani kwa sasa unalipa, na hii inatokana na takwimu za Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa mwaka wa fedha 22/23 unaonesha idadi kubwa ya watalii wa ndani waliotembelea vivutio vyetu vya utalii nchini walitembelea Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo tunawahimiza vijana kuitumia hii nafasi kuweza kuja kwenye hilo kongamano, kwenye maadhimisho ya siku ya utalii duniani, ili waweze kujivumbulia fursa ambazo zimo za ajira, fursa za biashara, fursa za kazi, lakini pia kuifahamu Makumbusho ya Taifa na vituo vyake ambavyo ni 7 na matawi mengine mengi ya vituo vya malikale nchi nzima kwa ajili ya kupata pesa.